Tulizoea kuona shule bora, watahiniwa bora, mtahiniwa anayeongoza na kusikia lugha ya wasichana wagaragaza wanaume. Tulizoea. Niseme tu tumezoea kwa muda mrefu na sasa tumeondokana na mazoea. Na naomba na nyinyi mkubali hivyo kwamba tuondokane na mazoea, kwa sababu kila jambo unalolifanya lazima ufanye reflection kama lina tija. Ukigundua jambo unalolifanya halina tija, huna sababu ya kuendelea nalo. Kwa mfano, hapa nilikuwa nasoma, tuna watahiniwa sasa wanaongezeka wanafikia milioni 1. Wakati mwingine tulikuwa tunatangaza kama wa primary 1,300,000. Hivi nikuulize, unapotangaza mtu mmoja ameongoza mmoja katika watu 1,300,000 au shule moja, ina tija gani? Unamtaja mmoja katika, na after all unamlinganisha na watu ambao pengine mazingira yao hayafanani. Sio kama unafanya fair. Nafikiri mnanielewa. Unamlinganisha huyo mtu kumtaja kwamba ameongoza katika kundi ambalo pamoja na kwamba wamefanya mtihani huo huo, lakini pengine hawakufanya katika yani hawakusoma katika mazingira yanayofanana. Alafu sasa unakuja unampa huyu sifa kwamba, kwa hiyo wakati mwingine pengine niseme tu kutangaza shule ya kwanza, inawezekana kama mheshimiwa mwandishi ulikuwa na shule na ulitegemea itangazwe, huenda tulikuwa tunakufanyia marketing. Huenda nasema pengine tulikuwa tunakufanyia marketing kwa kuitaja tu hiyo shule, lakini shule ziko nyingi sana. Tunazo shule zaidi ya 18,000 sasa za primary. Sasa unapotaja moja sidhani kama ina tija. Kwa hiyo jambo ambalo halina tija hatuna sababu ya kuendelea nalo. Tuendelee na haya ambayo yana tija kama ambavyo mtayaona kwenye taarifa yangu mlio hapa. Ndio maana nikakwambia Kiswahili wamefauluje, wapi kuna tatizo utaona kwenye grafu, utaona kwenye takwimu nitakazokupa, na hizo ndio zitakufanya ufahamu tuko wapi katika ubora wa elimu au katika hali yetu ya kielimu. Nafikiri hiyo ndio inakufaa zaidi. Na umenoki, kwa hiyo naona umekubaliana na hoja yangu. Sijui kama kuna mwingine. Tumpe nafasi tu.
Jamani, kuna